Hawa ni mabeki wetu na kiungo mmoja. Beki mmoja tu ndo amebaki hapa kwenye mstari. Angalia shughuli hiyo. Umeona kilichotokea? Wame break, yani opponent walifanikiwa ku break line yote ya defense. Kuanzia mabeki, kuanzia viungo, kuanzia washambuliaji, viungo wa kuzuia pamoja na mabeki, pamoja na wote, ma full back pamoja na ma center back. Na alikuwa amebaki Karaboue peke yake. Ameishindwa move. Angalia situation ambayo tumetokea nayo kwenye counter attack. Timu yetu kwenye counter attack haijawa vizuri. Tunaruhusu mambo hali kama hizi zinatokea kwenye counter attack. Ni hatari mno. Tumepigwa counter, shape yetu ya kuzuia haikuwa vizuri. Tumeenda kushambulia, hatujafunga milango. Watu hawa hapa wanakimbia, wanachaji kwenda kutufunga. Kilichowakosti hapa ni maamuzi tu ya Celestine. Alichelewa sana kufanya maamuzi, akapoteza nafasi. Hicho ambacho kilituokoa. Lakini hii ilikuwa ni moja kati ya kosa kubwa sana la kuzuia. Timu inaondoka kwenda kushambulia. Ni nani anabaki kwenye responsibility za kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa salama ikitokea tumefanywa counter attack? Nani anakuwa wa kwanza kwenye move? Nani atakuwa wa pili atakaye kuja kwa kuclear kama ikitokea kuna mpira wa kudondoka?